Vipengele vya methali. Angalia vipengele vya nini? Vya methali. Vipengele vya methali tumesema huangaliwa katika vipengele mbalimbali. Huangaliwa katika vipengele mbalimbali. Vipengele hivyo ukiangalia kipengele namba 1 kumalizia methali, kipengele namba 2 maana za methali, na kipengele namba 3 methali zinazofanana. Yaani ninaposema methali zinazofanana ni maana kwamba methali hiyo inaweza ikawa na maana zaidi ya moja au maana zaidi ya mbili. Na tukumbuke kwamba methali tumesema inaonya, inaelimisha, inakosoa. Hiyo ni nini? Methali. Kwa maana hiyo sasa tukaja hapa kuangalia kumalizia methali. Kumalizia methali kwamba unaweza ukapewa methali alafu wewe ukafanya nini? Ukaimalizia. Methali hutolewa sehemu tu ili nyingine ikamilishwe. Methali hutolewa sehemu tu ili nyingine ifanye nini? Ikamilishwe. Lakini vile vile tunasema methali hizo huweza kutolewa kwa njia ya picha. Yaani picha, picha kwa njia nini? Ya picha. Kwa unaweza ukapewa kitu picha fulani, lakini ndani ya hiyo picha kuna methali, ndani ya hiyo picha kuna funzo, ndani ya hiyo picha kuna onyo, kwa kutumia nini? Hiyo methali. Kwa tunasema methali kwa njia ya picha. Kwa utaiangalia ile methali, utaiangalia ile picha, utajua ni methali gani ambayo imo ndani ya hiyo picha. Ni methali gani ambayo itatoa onyo au itatoa funzo kwa kupitia hiyo picha. Kwa hapo naangalia, nina picha yangu hapa. Nimechora picha yangu ambayo ni nini? Ni fimbo. Kwamba ukiangalia hiyo fimbo jinsi ilivyo, lakini utakuta methali yake pale. Si kwamba fimbo hiyo ukiona basi mtu anabaki anaangalia tu, hii fimbo ikoje? Hii fimbo ina nini? Hapana. Ndani ya fimbo hapa kuna funzo katika hii nini? Picha. Methali inasemaje? Fimbo ya mbali haiui nyoka. Kumbuka, tukumbuke matamshi yetu. Methali inasemaje? Fimbo ya mbali haiui nyoka. Kwa hiyo ukiona hii picha ya fimbo jinsi ilivyo, kwa fimbo yoyote ile ambayo wewe utaiona, basi utaona kuna methali ndani ya hiyo fimbo. Kwamba fundisho inayotufundisha sisi ni nini? Kwamba tunaposema fimbo ya mbali haiui nyoka ni nini? Si kwamba ukichukua fimbo basi ukipiga pale basi nyoka haiui. Hapana. Inasema ya kwamba tuongelee kwa mfano wewe mwanafunzi wa darasa la 3. Sasa hivi uko darasani, si ndio? Umefanya kosa. Je, mimi mtamsubiri mzazi wako mama au baba aje kuadhibu hapo? Hapana. Kwa maana hiyo mimi ambaye niko hapa, mwalimu, anko, mtu yeyote ambaye yuko katika mazingira yale ya shule ndio anaweza kufanya nini? Akakuelekeza au akakurekebisha kwamba hapo umefanya sio. Kwa maana ndio maana tunasema fimbo ya mbali haiui nini? Nyoka. Kwa maana umefanya kosa, hatuwezi kumsubiri mzazi kutoka nyumbani aje akuadhibu wewe. Kwa hiyo hiyo ndio picha yangu ya kwanza ambayo inaongelea nini? Fimbo. Kwa maana mpaka hapo umeshaona kwamba ukiona fimbo, methali gani ambayo inaongelea, ni fundisho gani ambayo linakupa wewe. Kwa maana hata ukiona unaambiwa kusema fimbo ya mbali haiui nyoka, nini maana ya hii methali? Kwa hiyo utasema aha, maana yake kwamba mtu yeyote aliyekuwa mbali hawezi kuja kukurekebisha wewe hapo. Ambaye anaweza kukurekebisha wewe ni mtu yule ambaye yupo karibu na wewe. Mpaka hapo tumeelewana watoto wazuri. Kwa hiyo hiyo ni methali kwa njia ya picha. Kwa maana hapa ninaposema fimbo, fimbo ndio hii hapa. Kwa hii fimbo, utakapoiona hii fimbo, ndani ya fimbo hii kuna methali, ndani ya fimbo hii kuna fundisho. Kwa maana unapoona fimbo, tunaposema fimbo ya mbali haiui nini? Haiui nyoka. Si kwamba tunamwongelea nyoka yule, tunaongelea tabia ya mtu. Kwa maana ndio maana tukasema tukirudi kule mwanzo tunasema methali hufundisha, methali huelimisha, methali hufanya nini? Huonya. Zote hizo ni nini? Ni methali. Kwa maana hapa methali kwa njia ya picha, umeona hii fimbo, kwa ndani ya fimbo hiyo methali inayoendelea Inafundisha nini? Inakufundisha wewe mtoto, inamfundisha mwanajamii yeyote yule ambaye anayekuzunguka. Kwa hiyo hiyo ndio picha yetu ya kwanza ya. Aha, tunaendelea na picha yetu ya pili. Na picha yetu ya pili. Kumbuka bado naendelea kuongelea methali kwa njia ya picha. Na vile vile kumbuka kwamba tuko katika matumizi kuzungumza kwa kutumia methali. Yaani mazungumzo ndani ya nini? Ya methali, lakini bado ni vipengele vya methali. Tuko katika kipengele namba 1 kumalizia methali, lakini kwa njia ya picha. Kwa hiyo tumeona pale picha ya kwanza ambayo ilikuwa inasema fimbo. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia nini? Hii ni picha ya kiatu. Kiatu changu hiki hapa mimi, hiki ni kiatu. Unakiona jinsi kilivyo? Hii picha ya kiatu, ndani ya hiki kiatu kuna methali. Na ndani ya hii methali inatoa funzo kwamba ukikiona hiki kiatu au viatu, ndani ya viatu kuna nini? Kuna fundisho, ambapo methali ambayo inasema baniani mbaya kiatu chake dawa. Baniani mbaya kiatu chake dawa. Kumbuka ni funzo gani ambayo tunaipata katika hiyo methali au katika hii methali kwa kupitia hiki kiatu. Baniani mbaya kiatu chake dawa. Kwamba hata wewe mwanafunzi ambaye uko hapa darasani, wewe mtoto wa darasa la 3, kwamba uko darasani unaona Madam Salemu bwana, hapana. Mimi bwana Madam Salemu namchukia kabisa, simpendi. Lakini huyu huyu Madam Salemu ndo atakuja kukupa dawa. Hii dawa si kwamba ni dawa unywe, hapana. Ni vile vitu ambavyo unafundishwa, unaelekezwa kiasi cha kwamba hata utakapofika darasa la 7, form 1, sekondari, haya masomo yote ambayo umefundishwa na Madam Salemu au hii dawa ambayo amekupa hautakuja kuisahau. Kwa maana ndio maana tumesema methali inafundisha, methali inaelekeza, methali inaonya. Kwa maana kikubwa ninachotaka watoto wangu msikalili, muelewe kwamba ukielewa kitu kitakusaidia hata baadaye, lakini ukikalili kitu hakitakusaidia kwa sababu hautajua. Wewe utaandika tu baniani ba kiatu chake dawa, lakini hujui maana yake ni nini. Tukienda picha yetu ya tatu hapa inaonyesha nini? Inaonyesha chupa. Chupa. Hii ni chupa. Kila mtu anajua chupa. Kuna chupa ya chai, kuna chupa ya soda, kuna chupa ya juisi, zote ni chupa. Lakini ndani ya hii chupa kuna methali. Ndani ya hii methali kuna fundisho ambalo linatufundisha sisi. Kwa maana katika hii chupa ni picha ya chupa unaiona, lakini inasemaje? Usinipake, methali inasemaje? Usinipake mafuta kwa mgongo. Huu ndio mgongo. Usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa. Maana yake ni nini hii methali? Kwamba kuna watu wengine wanatoa zile sifa ambazo mtu hastahili kupewa. Ndio maana tunasema usinipake mafuta kwa mgongo wa nini? Wa chupa. Kwa hiyo kitu chochote hapa tayari imefanya nini methali yetu? Tukirudi kule mwanzo imeshatoa funzo. Tukirudi kule mwanzo imeshamuelekeza mtu. Tukirudi kule mwanzo tayari methali imeshakuonya kwamba sio kila sifa ambazo namsifia mtu wewe unasema hapo ni sifa. Hapana. Kuna sifa nyingine ambazo unamsifia mtu, mtu amefanya kosa, wewe unasifia tu ili mradi kwamba uonekane kama umefanya nini? Umesifia. Kwa maana hiyo naamini ya kwamba watoto wangu, katika picha yoyote ambayo utaiona, picha yoyote ambayo utaiona lazima utakuta ndani yake kuna methali. Na ndani ya hiyo methali basi ni lazima itakuwa inafundisha, lazima itakuwa inaelekeza. Lakini ukienda katika picha hii namba inayofuata hapa, namba ngapi? Namba 4, kidole. Hiki ni kidole. Hiki ni kidole. Picha zetu ziko ngapi? 3. Kwa hiyo picha yetu ya mwisho ni kidole. Kwa kidole, unachokiona kidole hiki, kina methali. Hiki kidole kina nini? Methali. Kwa ni methali gani ambayo ukiona kidole kama hiki inakupa methali? Na kumbuka, weka kwenye akili yako kwamba methali yoyote ni fundisho. Hapa tunasema kidole kimoja hakivunji chawa. Yaani hiki kimoja, mimi na vidole vitano. Lakini je, nikiona hiki kimoja kitaweza kufanya kitu? Hakiwezi. Kwa maana yake ni nini? Wewe peke yako huwezi kufanya jambo lolote mwenyewe mpaka uwe na wenzio. Lakini bado tutarudi tena kwenye methali hizo, tutasema umoja ni nguvu, utengano ni nini?
Kwa maana hizo zote ni methali kwa njia ya picha. Kwa picha yoyote ambayo utakayoiona, ambayo itakayokuzunguka, ni lazima kutakuwa na fundisho, ni lazima kutakuwa na maelekezo. Hapo ni methali kwa njia ya picha. Picha zipo nyingi sana, na ndani ya hizo picha kuna methali ni nyingi. Wewe tu ni kwamba ujue kwamba methali ni zipi. Na kwa toka tulivyoanza kwenye vipengele vya methali kwa njia ya picha, sasa tumeshamaliza na hii hapa ni zoezi. Kumbuka nilisema kabla haujafanya zoezi ni lazima usome kichwa cha habari kinasemaje. Hapa ukiangalia kichwa cha habari kinasema andika methali inayotokana na picha hizi zifuatazo. Andika methali zinazotokana na picha hizi zifuatazo. Mimi nikatoa mfano picha namba 1. Mfano picha yangu hii namba 1, ukiangalia ni picha. Picha hii ni nazi. Nazi. Kila mtu anajua nazi, si ndio? Nazi hata nyumbani kwetu zipo nazi. Wapi nazi zipo, ukienda sokoni, ukienda gengeni, nazi zipo. Lakini ndani ya nazi kuna methali, na hiyo ndani ya methali kuna fundisho. Kwa hiyo ukiangalia hiyo nazi, ni methali gani ambayo inakupa kwamba nazi ipo? Methali yangu nasema mchagua nazi huinukia koroma. Chagua nazi huinukia koroma, lakini wengine wanasema huinukia korona. Kwa hiyo mchagua nazi huinukia korona. Hapa ni picha yangu namba 2. Hii picha hii uiangalie, hii picha ni picha gani? Alafu kisha angalia hii picha kwamba hii ni picha gani, basi utajua ni methali gani ambayo inatokana na hiyo picha. Tupo vizuri? Kwamba utaiangalia hii picha jinsi ilivyo, kwamba ni picha gani hii, na hii picha ina funzo gani, na hii picha ni methali gani. Kwa ukishaiona hii picha utajua methali, na ukishajua hiyo methali itakupa fundisho kwamba hii methali iko kwenye kuonya, iko kwenye kufundisha, au ipo kwenye kuelekeza. Na hapa ukiangalia namba 3, picha yetu namba 3. Hapo naliona ile, hii ni gogo. Ni gogo hii. Hili ni gogo. Kwa kuna methali ambayo itakupa basi mwishoni aidha itakupa kitu gogo. Yaani ni lazima. Kwa wewe utakachofanya, wewe fikiria, angalia, tafuta, kwamba jibu lake ni nini? Kwamba ili gogo ni methali gani ambayo inaona kuna kitu kama hilo gogo. Picha namba 4. Picha namba 4. Huu ni mua. Hii picha ni mua. Picha hii, huu mua kuna methali. Methali yake ipo ambayo ni mua. Kwa unatakiwa ufanye nini? Ufikirie. Utafute ili uweze kujua kwamba hii ni nini. Na ndio maana tunasema KK, wewe ndo utafute kwamba na wewe uangalie, aha, hii picha hii, kama hii picha ni mua, je, ni methali gani ambayo inaendana na hii mua? Kwa maana hiyo, kumbuka majibu yetu uandike vizuri na usikosee konsonanti hata moja. Herufi zako unapoziandika methali, basi andika methali ambazo matamshi yake yanatamkika vizuri. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba tumeelewana, tumefurahia somo, wote tuko pamoja. Kwa ninaamini ya kwamba watoto wangu msome toka tulipoanza mpaka hapa sasa hivi. Lakini ninaamini huu ni mwanzo tu, kwa bado tutaendelea kuangalia, maana methali bado ni pana na methali bado ni kubwa. Tutaendelea kuangalia kwamba bado tena